Siku ziliendelea kusonga mbele. Doris aliendelea na maisha yake mapya. Hapo mtaani, wengi walimfahamu kwa jina la Mama Mihogo. Biashara yake ilianza kumuingizia kipato cha kumwezesha kuendesha maisha yake ya kila siku, ingawa haikuwa rahisi. Lakini kila alipopata muda wa kukaa peke yake, mawazo yake yalimrudia Alice. Machozi yalimtoka bila kujizuia alipokumbuka siku ambazo binti yake alikuwa akimkimbilia na kumuita mama. Kila kumbukumbu ilichoma moyo wake upya. Alitamani angepewa hata dakika moja tu ya kumkumbatia tena, lakini alijua hilo halingewezekana tena. Doris alijilaumu sana kwa kumwamini Boniface kupita kiasi. Aliamini maneno yake, akaacha kazi yake na kumtegemea kwa kila kitu, akidhani walikuwa wanajenga maisha ya familia yenye upendo. Hakuwahi kufikiria kwamba siku moja Boniface angemgeuka na kumwacha akiwa hana chochote. Baada ya kuachwa, Doris alijikuta akiingia kwenye maisha magumu ambayo hakuwahi kuyategemea. Kupoteza ndoa yake kulimuumiza, lakini kumpoteza Alice lilikuwa jeraha ambalo halikuweza kupona. Hata hivyo, aliamua kuendelea kupambana na maisha, akijua kwamba kukata tamaa kusingemrudisha mtoto wake. Kila siku aliuza mihogo, aliifanya kwa nguvu zote. Boniface bado alikuwa akihangaika kila mahali kumtafuta Doris. Alipiga simu kwa watu na ndugu mbalimbali, lakini hakuna aliyekuwa na taarifa zake. Mwishowe akaamua kufunga safari kwenda kijijini kwao Doris, akiamini huenda alikuwa amerudi kwa babu na bibi yake. Alipofika kijijini, alipokelewa kwa ukarimu mkubwa. Babu na bibi walifurahi kumuona, ingawa nyuso zao zilionyesha huzuni ya kumpoteza Alice. Boniface, pole sana kwa msiba wa Alice. Hili ni pigo kubwa kwa familia, babu alisema kwa huzuni. Boniface alishusha pumzi nzito na kuwashukuru. Baada ya mazungumzo mafupi, babu akamuuliza, mjukuu wetu anaendeleaje huko pamoja na watoto? Swali hilo lilimchoma Boniface moyoni. Alikosa cha kujibu. Akainamisha kichwa chini kwa muda kidogo, hapo akatambua kuwa Doris hakuwa amefika kijijini. Hatimaye akavunja ukimya. Ndiyo maana nimekuja leo, alisema. Ninamtafuta sana Doris. Ameondoka nyumbani akiwa na watoto wangu. Kwa sasa mimi na yeye hatuelewani. Sasa yeye akaamua kuondoka na watoto wangu. Sijui alipo. Ndio maana nimekuja, nikidhani labda yupo hapa. Babu na bibi walibaki wamepigwa na butwaa. Hawakuelewa ni nini hasa kilichokuwa kimempata Doris. Kwa miaka yote waliomlea, walimfahamu kama msichana mpole, mwenye heshima na asiye na tabia ya kufanya maamuzi makubwa bila sababu. Mioyo yao ilijaa huzuni. Hii ilikuwa ni habari mpya kwao. Boniface akasema, naomba mnisaidie, lazima mnajua Doris alipo, alisema kwa sauti ya upole. Babu akasema, hatujui chochote kuhusu Doris. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka Doris akaondoka. Boniface akajibu kwa upole, mimi nilisafiri, niliporudi sikumkuta nyumbani. Pia simu zake hazipatikani. Wazee wale walizidi kuchanganyikiwa, hawakujua kwa nini Doris alichukua uamuzi mkubwa hivyo. Ndipo babu akasema, tutafanya kila tuwezalo. Akitupigia simu au tukipata taarifa zake, tutakujulisha. Boniface akawashukuru kwa heshima. Baada ya muda akawaaga na kuondoka. Baada ya gari lake kutoweka barabarani, ukimya mzito ulitawala ndani ya nyumba. Bibi alifuta machozi yaliyokuwa yakimtoka taratibu. Hapana, kuna jambo kubwa sana limejificha hapa. Hofu ilizidi kutanda mioyoni mwa wazee hao. Kadiri walivyokuwa wakifikiria maneno ya Boniface, ndivyo walivyozidi kuhisi kuwa Doris alikuwa akipitia mateso makubwa mahali alikokuwa. Siku hiyo hawakuwa na amani hata kidogo. Chakula kilipikwa kama kawaida, lakini hakuna aliyekuwa na hamu ya kula. Bibi alikaa kimya kwenye kiti chake. Machozi yalianza kumtoka taratibu. Usiku ulipoingia, hakuna aliyepata usingizi. Babu alitoka nje ya nyumba na kuketi kwenye kiti cha mbao kilichokuwa uwanjani. Alikuwa akimwomba Mungu amlinde mjukuu wake na watoto wake popote walipokuwa. Ndani ya nyumba, bibi aliendelea kusali kimya kimya huku machozi yakitiririka. Alimwomba Mungu ampe Doris nguvu za kuvumilia na amuongoze arudi salama au angalau awasiliane nao. Ilikuwa ni siku ya huzuni kubwa kwa wazee hao.
Asubuhi iliyofuata, babu na bibi waliendelea kujaribu kumpigia Doris simu mara kwa mara. Kila walipopiga, simu haikupatikana. Hawakujua kwamba Doris alikuwa ametupa laini yake ya zamani na kutumia namba mpya ambayo hakuna mtu wa familia aliyekuwa akiijua. Wakiwa wamekata tamaa, waliamua kumpigia simu shangazi mmoja wa ukoo aliyekuwa akiishi mjini. "Monica," babu alisema kwa sauti ya huzuni, "tunaomba utusaidie kumtafuta Doris. Boniface amekuja hapa, amesema Doris ameondoka na watoto na hajui alipo. Sisi pia hatuna mawasiliano naye." Shangazi alishtuka sana kusikia habari hizo. "Mungu wangu, hata mimi sijamuona kwa muda, lakini nitafanya kila niwezalo kumtafuta." Babu na bibi walimshukuru, wakiamini huenda angeweza kupata angalau taarifa zozote kuhusu mjukuu wao. Kadiri siku zilivyopita, habari za kutoweka kwa Doris zilianza kuenea katika familia nzima. Kila mtu alikuwa na simulizi yake. Wengine walisikitika, lakini wengine walianza kutoa hukumu bila kujua ukweli. "Jamani, Doris uvumilivu hana kabisa. Yaani kupishana kidogo tu na mumewe akaamua kuondoka na watoto," mmoja alisema. "Mume wake anaonekana mpole, sijui Doris amepatwa na nini," mwingine aliongeza. Mwingine akasema, "Ukute mume kachepuka tu, basi yeye kaamua kuondoka. Doris anatuaibisha." Hakuna aliyefahamu mateso aliyokuwa ameyapitia Doris ndani ya ndoa yake. Hakuna aliyejua jinsi alivyosalitiwa, alivyotelekezwa katika kipindi kigumu, wala jinsi alivyolazimika kuanza maisha mapya akiwa na watoto wawili wadogo. Wakati familia ikiendelea kubahatisha sababu za kuondoka kwake, Doris alikuwa akiishi kwa tahadhari kubwa. Alikuwa amebadilisha namba yake ya simu ili asiweze kufuatiliwa kirahisi. Kwa sababu hiyo, babu, bibi na ndugu wengine hawakuwa na njia yoyote ya kuwasiliana naye. Njia pekee ambayo familia ingeweza kupata habari zake ilikuwa kama Doris mwenyewe angeamua kuwatafuta na kuwapigia simu. Mpaka wakati huo, kila mmoja aliendelea kuwa na wasiwasi, akijiuliza alikuwa wapi na alikuwa katika hali gani. Tangu Alice afariki dunia na Doris kutoweka pamoja na mapacha, maisha ya Boniface yalibadilika kabisa. Furaha aliyokuwa ameitarajia baada ya kuishi na Mary ilitoweka. Badala yake, kila siku iligeuka kuwa mzigo mzito wa mawazo. Boniface muda mwingi alikuwa na mawazo. Hakupata usingizi wa kutosha na hata hamu ya kula ilianza kupotea. Kifo cha Alice kilimuumiza sana. Hakukuwa na siku iliyopita bila kumkumbuka binti yake. Mara nyingi alijikuta akijiuliza kama angekuwa baba bora zaidi, labda mambo yasingefika hapo. Lakini mawazo hayo hayakubadilisha chochote. Zaidi ya yote, kutoweka kwa Doris na watoto kulimtesa sana. Alikuwa amewatafuta kila mahali bila mafanikio. Boniface alikuwa ameketi sebuleni akiwa ameinamisha kichwa, uso wake ukionyesha uchovu na huzuni. Mary alimsogelea taratibu, akakaa pembeni yake na kumshika mkono. "My love," alisema kwa sauti ya upole. "Najua unachopitia. Hata mimi kinaniumiza sana. Lakini hupaswi kuendelea kujitesa hivyo." Boniface hakumjibu. Aliendelea kutazama chini kana kwamba hakusikia alichokuwa anaambiwa. Mary akaendelea kwa sauti ya upole zaidi. "Na pia niko hapa kwa ajili yako." Boniface akajibu kwa sauti ya chini iliyochoka. "Mary, hebu niache kwanza. Nahitaji kuwa peke yangu." Mary alitikisa kichwa. "My love, siwezi kukuacha peke yako. Naona kabisa haupo sawa." Maneno hayo yalimfanya Boniface ashindwe kujizuia. Aligeuka na kumtazama Mary kwa macho makali. "Nimesema uniache. Mbona huelewi?" Alifoka. "Hebu toka hapa." Mary alibaki ameduaa. Katika kipindi chote alichokuwa pamoja, hakuwahi kumwona Boniface akimfokea kwa ukali ule. Bila kusema neno lolote, alinyanyuka kwa hasira na maumivu, akaenda chumbani na kuufunga mlango kwa nguvu. Huku sebuleni, Boniface alijishika kichwa kwa mikono yote miwili. Baada ya siku kadhaa, Doris akiwa na laini mpya ya simu, aliamua kuwapigia simu babu na bibi yake kijijini ili kuwasalimia. Simu ilipopokelewa, babu yake alifurahi sana kusikia sauti ya mjukuu wake. "Halo, Doris, mjukuu wangu, ni wewe kweli?" Babu aliuliza kwa furaha. "Ndiyo babu, ni mimi. Hamjambo huko?"
Doris akajibu kwa tabasamu, akijaribu kuonyesha kuwa kila kitu kiko sawa. Baada ya salamu za hapa na pale, Doris alianza kugundua kuwa sauti ya babu yake haikuwa na furaha kama ilivyokuwa mwanzoni. Kulikuwa na uzito fulani uliomfanya ahisi kuna jambo halikuwa sawa. Kabla hata hajamuuliza, babu alianza kusema kwa sauti ya huzuni. Mjukuu wangu, mume wako Boniface alikuja hapa nyumbani juzi. Taarifa alizotupatia zimetuhuzunisha sana. Doris alishituka kwa mshangao. Hakuwahi kutegemea kwamba Boniface angeenda mpaka kijijini kwao baada ya yote yaliyokuwa yametokea. Babu akaendelea. Doris, kuna nini kinaendelea kati yenu? Mbona tumesikia mambo ambayo hatukuwahi kuyatarajia? Doris alinyamaza kwa muda. Hakujua aanzie wapi wala aseme nini. Machozi yalianza kumjaa, lakini alijizuia yasimtoke. Baada ya sekunde chache za ukimya, alisema kwa sauti ya upole. Babu, naomba msiwe na wasiwasi. Mimi na Boniface tutakuwa sawa tu. Ni mpishano mdogo tu, mambo yataisha. Lakini maneno yake hayakuwafanya wazee wale watulie. Bibi yake naye akaingilia mazungumzo. Mjukuu wangu, mpishano mdogo unamfanya mwanamke aondoke nyumbani kwake? Kuna jambo kubwa linaendelea, usitufiche. Doris alihisi koo lake likikauka. Alitamani kuwaambia ukweli wote, lakini hakutaka kuwapa maumivu wazee hao waliomlea kwa upendo tangu akiwa mdogo. Aliendelea kuwahakikishia kuwa mambo yangekuwa mazuri na kuwa wasiwe na hofu. Alizungumza kwa utulivu hadi walipomaliza mazungumzo. Hata hivyo, kabla simu haijakatika, Doris alitambua wazi kwamba babu na bibi yake hawakuwa wameshawishika hata kidogo. Walibaki na huzuni na wasiwasi mkubwa mioyoni mwao. Simu ilipokatika, Doris alishusha taratibu simu yake na kuitazama kwa sekunde kadhaa. Akavuta pumzi ndefu huku machozi yakianza kumlengalenga. Alijikuta amechanganyikiwa zaidi kuliko mwanzo. Hakutaka kabisa babu na bibi yake wajue ukweli wa mateso aliyokuwa amepitia, hakutaka waumie. Alijua kuwa kuanzia wakati huo isingekuwa rahisi tena kuwafanya waamini kwamba kila kitu kilikuwa sawa. Doris alikasirika sana. Alisimama pale sebuleni na kusema kwa sauti ya hasira, Boniface anataka nini kwangu? Nimemwacha ili aendelee na maisha yake kama alivyotaka. Kwa nini bado ananifuatilia? Sasa anataka kuwatesa hata hawa wazee bure kabisa. Wamemkosea nini? Alitikisa kichwa kwa uchungu na kuongeza, hapana, sasa imetosha. Boniface, umeshavuka mipaka yako yote. Lazima nikufundishe kwamba si kila mtu unaweza kumuumiza kama utakavyo.